Ni kutoka mkoani Kigoma, uwanja wa Lake Tanganyika. Picha angavu kweli kweli unaitazama hapo ulipo kwenye TV yako kutoka Ink Media hapa mkoani Kigoma. Hali ya uwanja kwa hivi sasa asubuhi hii ya leo kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa Mashujaa dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Simba Sports Club. Wafalme wa mwituni hii leo wataingia dimbani kwenda kucheza mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara majira ya saa 10 kamili za jioni, na kama unavyotazama hiyo ni hali ya uwanja kwa hivi sasa inavyoonekana. Uwanja upo tayari kabisa kwenda kupigwa ama nyasi zipo rasmi, zipo tayari kwenda kushuhudia mtanange huo. Waliokuwa wakisakana sasa wameshaonana. Nani ambaye atakayeichanga karata yake vizuri kuelekea katika mchezo huu wa leo majira ya saa 10 kamili za uwanja. Kiukweli mashabiki wa Simba wameweza kujitokeza kwa wingi kweli kweli hapa mkoani Kigoma, lakini mpaka hivi sasa majira haya ya asubuhi bado milango haijaanza kufunguliwa, kwa maana kwamba kuingia kwa mashabiki katika uwanja huu bado milango iko imefungwa, na imani majira ya saa 5 kamili za asubuhi hii leo ndipo yataenda kufunguliwa kwa milango hiyo. Sasa itakuwa rasmi kwa mashabiki na wadau wa soka nchini Tanzania kwenda kuingia ama kutazama mchezo huo majira ya saa 10 kamili za uwanja kufunguliwa. Lakini nilikwambia tu mara kwanza, mashabiki wa Simba hapo nje ya uwanja wako wengi wakiwa na shauku na vigeregere vya kuja kwenda kumtazama mnyama, nini ambacho atakachoenda kukifanya hapo majira ya jioni. Kiukweli mashabiki wameweza kuipokea timu yao vizuri na kwa upendo zaidi, na huku wakifurahishwa na baadhi ya sajili ambazo walizoweza kuzifanya klabu ya Simba katika dirisha dogo la usajili lililoweza kufunguliwa siku za hivi karibuni. Fredi Michael, Aubin Kramo, Chota Clatous Chama, Muzamiru Yasin, Mohamed Hussein Tshabalala, Kibu Dennis, Prosper Fabrice Luamba Ngoma, Willy Essomba Onana, Sadio Kanouté, Aishi Salum Manula. Hao ni wachezaji wanaoshangiliwa kweli kweli na wakiwa wanafurahishwa au wanafurahiwa na mashabiki wa Simba kutoka hapa mkoani Kigoma. Kiukweli uwanja uko tayari na mashabiki wako tayari. Wadau nao pia wako tayari na hata nyasi ziko tayari kwenda kushuhudia ama kwenda kupambanuana katika mchezo huo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo Mashujaa dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini maswali ya watu waliokuwa wengi zaidi ni kuhusiana na kuto kuonekana kwa Fabrice Luamba Ngoma katika maeneo haya ya uwanja, lakini pia hata msafara wenyewe pia walipokuwa wameuanzisha kutoka kule Dar es Salaam ni kuto kuonekana kwa baadhi ya wachezaji kutoka katika viunga vya uwanja wa ndege pale na kuto kuonekana kwa Fabrice Luamba Ngoma. Kwa hiyo yamezua maswali mengi kweli kweli, lakini hata alipokuwa Simba ilipokuwa imefika hapa mkoani Kigoma, lakini Fabrice Luamba Ngoma bado hajaanza kuonekana wala kuonekana katika viunga vya maeneo haya ya uwanja wa Lake Tanganyika. Na siku ya jana Simba waliweza kufanya mazoezi yao ya mwisho katika uwanja huu wa Lake Tanganyika, lakini pia maswali yalikuwa ni mengi kweli kweli kuto kuonekana kwa Fabrice Luamba Ngoma. Lakini mpaka hivi sasa bado haijaweza kutolewa ufafanuzi sababu zinazopelekea kwa kuto kuonekana kwa Fabrice Luamba Ngoma katika viwanja hivi na katika mchezo huu wa leo. Swali ni je, Fabrice Luamba Ngoma atakuwepo katika mchezo huu wa leo? Tusubiri na tungoje kuona, lakini mimi binafsi nilikuwepo hapa mkoani Kigoma bado sijamtazama Fabrice Luamba Ngoma na baadhi ya wachezaji wengine ambao pia Wameweza kufika hapa ni Mzamiru Yassin nimemwona, Kibu Dennis Prosper nimemwona, Willy Essomba Onana pia nimemwona, Mohamed Hussein Tshabalala, Shomari Kapombe, wote hao pia nimewatazama kwa undani zaidi, lakini pia hata Baba Kasari pia nimemtazama, nimemwona hapa, lakini pia Freddy Michael, Jobe Omar Pa yupo pia hapa na baadhi ya nyota wengine pia wameweza kuwasili katika mkoa huu wa Kigoma, lakini pekee tu ni Fabrice Luamba Ngoma ndiye ambaye hajaweza kufika katika viunga hivi vya uwanja wa Lake Tanganyika. Nani ambaye hii leo atamfunga paka kengere? Tusubiri dakika 90 ndizo ambazo dakika sahihi za kuja kutoa majibu yote hayo. Yeah, nani ambaye atakayeweza kusanya hizo pointi alama tatu, ni Simba ama Mashujaa? Lakini baadhi nilipata maneno ya chini kwa chini huku mashabiki wa Simba wanasema kwamba leo hii mtu anaweza akapigwa tatu hapa, tatu bila. Ukifanya masiara hata mkono pia utahusika. Hawa ni mashabiki wa Simba, niliweza kupata maneno yao pia wakisema hivyo kwamba yoyote atakaye kaa vibaya hii leo basi tatu bila zitahusika, na hii ni pia ukifanya masiara zaidi hata mkono, ni maana kwamba ni goli tano pia zitaweza kuhusika katika uwanja huu wa Lake Tanganyika. Tusubiri hayo maneno ambayo yanayosemwa siku zote, kwa maana kwamba tano zitahusika, tatu zitahusika. Mashabiki wa Simba wenyewe wanajinasibu hivyo, wanasema kwamba wako tayari na leo ukifanya masiara mtu atapigwa mkono. Tusubiri. Lakini pia hata Mashujaa pia wamesema kwamba nao pia wako tayari, wamejipanga vizuri na hawamwogopi mtu yoyote, na wamesema kwamba sisi kazi yetu ni kwenda kuwaonesha umma kwamba Mashujaa ni timu ya aina gani. Tusubiri na tungoje kuona dakika 90 za mchezo huu wa leo kwenda kutamatika hapo majira ya saa 10 kamili za jioni. INK Media tuko hapa mkoani Kigoma tukihakikisha stori zote unakuwa unazipata hapa na tukiwa tunakuhabarisha matukio yote kutoka hapa mkoani Kigoma. Hakika utaendelea kuzipata na hakika utafurahia kwa matukio ambayo yanayotokea hapa mkoani Kigoma. Ni mchezo wa ligi kuu kati ya Mashujaa dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo utaenda kupigwa pale majira ya saa 10 kamili za jioni hii leo. Simba wako vizuri na kocha Abdulhaki Benchikha, hii ni mara yake ya kwanza kufika katika mkoa huu wa Kigoma, lakini hata pia kwa baadhi ya wachezaji wengine waliweza ndio mara yao ya kwanza kufika katika maeneo haya. Lakini kwa Fabrice Luamba Ngoma hii ni pia ni mara yake ya kwanza, lakini kwa Chota Clatous Chama, Mzamiru Yassin, Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na Shomari Kapombe na Salum Aishi Manula, Kibu Dennis Prosper, hii sio mara yao ya kwanza kufika hapa, ni mara yao ya pili tangu pale mchezo wa mwisho walipokuwa wakicheza dhidi ya Dar es Salaam Young African, mchezo wa Azam Sports Federation ambapo Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lililoweza kufungwa na Tadeo Lwanga. Hiyo ni mara ya mwisho Simba kufika hapa mkoani Kigoma, na mara ya mwisho waliweza kupata matokeo ya goli 1-0. Ilikuwa ni nusu fainali kombe la Azam Sports Federation dhidi ya watani wao Dar es Salaam Young African. Kibu Dennis Prosper anaufahamu uwanja huu vizuri kweli kweli, na hata Chota Clatous Chama ni pia anaufahamu uwanja huu bila kadhalika, na Salum Aishi Salum Manula ni pia anaufahamu uwanja huu vizuri, Shomari Kapombe bila kusahau Mohamed Hussein Tshabalala pia wanaofahamu uwanja kwa undani zaidi. Tusubiri na tungoje kuona dakika 90 hizo ndizo ambazo zitakazokuja kuamua nani ambaye atakayekuja kuondoka na alama tatu kutoka uwanja huu wa Lake Tanganyika. Hii ni michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara, ni Mashujaa dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, wafalme wa mwituni. Hawa wataingia hapo baadaye kwenda kucheza na Mashujaa. Hali ya uwanja na kama unavyoitazama hapo, hii ni pitch inavyoonekana. Pitch iko vizuri na mistari inaonekana, mistari au ni mchoro wa sheria 17 za mpira. Wanasema kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vinavyohitajika kuzingatiwa ni hii mistari. Na kama unavyoitazama mistari ikiwa iko bora zaidi na inaonekana iko nyasi kuwa bora zaidi, nyasi zikiwa ziko tayari kwenda kuzishuhudia hizo dakika 90 za mchezo huu wa leo kukamilika.